Bana, noma sana. Hii ni DSM Flava kama ilivyo kawaida, lakini leo tuko hapa Mkuki ambapo kuna sherehe ya kuweza kumwaga mtoto wa Saidi Fella anaitwa Sabrina. Hii ni send off. Lakini uzuri nimekutana na kaka mkubwa kwenye mziki wa Bongo Flava, Soggy Doggy Anter. Huyu hapa. Habari yako brother?
Poa, mambo vipi?
Heshima ya muda mrefu.
Yeah.
Ni mmoja kati ya wakaka ambao wamefanya vizuri na kuchonga barabara kwenye mziki wa Bongo Flava. Lakini leo tumekuona hapa kwenye siku ya kumwaga kijana wake Saidi Fella. Hii ina ukubwa kiasi gani?
Ni kubwa kwa sababu Saidi Fella ni familia. Ni familia, sio leo, ni miaka mingi. Amekuwa ni kaka mzuri kwangu, amekuwa ni mshauri mzuri. Matatizo yangu ni ya kwake, furaha zangu ni za kwake. Kwa hiyo na mimi inabidi nifanye hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo la binti yake ni jambo la binti yangu.
Soggy Doggy Anter ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa sana. Amechonga barabara kwa muda mrefu na magoma kibao ambayo anaishi. Lakini sasa hivi tunaona ukimya mwingi kwenye game, lakini tunaona kwenye utangazaji ukishaini vizuri. Tuseme Bongo Flava umeachana nayo?
Hapana. Unajua kuna time inabidi pia uachie watu wengine wafanye. Itafika muda hata utangazaji wenyewe itabidi nikae pembeni niachie watu wengine wafanye. Time inafika unachoka, nishafanya kile anachotakiwa kukifanya. So nikienda studio sasa hivi naenda kufanya kwa furaha, kwa raha. Tofauti na zamani nikienda studio nataka nikomae. Kwa hiyo hivyo hivyo mdogo mdogo.
Unawazungumziaje wasanii ambao upcoming hao wanaokuja sasa hivi? Wanaleta chachu yote kwenye muziki au muziki umekuwa Big G?
Hata kama walete chachu ndio muda wao. Kwa hiyo inabidi tuheshimu pia. Kwa sababu hata sisi enzi zetu kuna watu walikuwa wanaona labda tunazingua. Kwa hiyo ni time yao, ni chachu. Yaani hata kama hakuna chachu ndio chachu yenyewe.
Kuna wale wapenzi wa muziki, of course mimi, ambao nilikuwa nikishangilia majukwani kipindi kile mkifanya kama Hotpot, lakini sijawaona kwa muda mrefu. Hotpot Family imekufa.
Hotpot ni mtaa tunaotokea, so haiwezi ikafa. Lakini pia usipotuona, usipotusikia, kila kitu kina muda wake brother. Haiwezekani sisi tukawa hapo tu. Anayekuwa hapo tu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tegemea hata kesho Diamond kuwa chini, hapo akaibuka mtu mwingine ambaye hata hujui akakaa pale juu. Kwa hiyo kila kitu na muda wake.
Muonekano wa Soggy Doggy, kuna kijana ambaye anatokea kwenye game ana watoto 30 na mabinti 10, anaitwa Uncle B. Nishawahi kumwambiaga studio kwamba unaonekana na sauti yako pia inashabiana na kaka mkubwa Soggy Doggy. Ushawahi kukutana naye na ulipokutana naye ulihisi nini pale?
Mlimdanganya. Mlimdanganya yeye, kwa sababu naona anatumia muda mwingi sana kwenye kujipromote huko kuliko kutumia muda mwingi kwenye mziki wake. Nilijaribu kuonyesha watu wanaonijua. Unajua unaweza kuwa unasema unajijua afu usiwe hivyo. Kwa hiyo nilionyesha watu, nipige naye picha. Afu nikauliza watu, huyu ni kweli? Watu wakakataa. So nadhani sio sawa.
Soggy Doggy Anter, una ushauri gani kwa wanamuziki wa sasa hivi kwenye uandishi na jinsi ambavyo wananata kwenye beats na ngoma ambazo zinakuja? Watu wanasema ngoma ambazo mlikuwa mkiandika nyinyi zinakaa sana. Unadhani nini kinasababisha ngoma za sasa hivi ziwe kama Big G? Yani leo kesho unatema?
Sio Tanzania tu, ni dunia nzima. Mziki umebadilika. Yani ndio hivyo unavyotakiwa kuwa. Mziki unatakiwa kuwa Big G sasa hivi. Sisi wenyewe sio kama eti sisi ndio tulikuwa tunajua sisi ndio noma. Sisi, mpaka kesho mimi nikisikiza mziki wa Mbaraka Mwinshehe nasema wazee walikuwa wanaimba kuliko sisi, walikuwa wanaandika vitu vya msingi kuliko sisi. Lakini time itafika pia hata sisi au vijana wa sasa wanasema labda sisi tulikuwa tunafanya poa. Lakini kila kitu kina time yake. Yaani mimi naheshimu sana muda. Kwa hiyo labda cha kuwashauri wakazane na game yao, waweze kuweka alama ya sanaa yao hivyo, lakini siwezi kusema labda ni washauri, ndio time yao. Yaani wanavyoishi wao ndio time yao.
Ni kitu gani ambacho mashabiki wa muziki wako na kazi zako ambazo unafanya, producer, radio presenter, lakini pia mwanamuziki wa Bongo Flava hawakijui kabisa, unatamani leo uambie kupitia Global TV?
Da. Mimi sitaki uzee.
Kabisa unakuzeeka?
Sitaki.
Kwani una miaka mingapi?
Nafikisha 45 baada ya wiki mbili. Lakini sitaki uzee. Yaani na kama nyinyi wazee mkikaa sasa, wazee wa mtaani kwenu mmekaa, mkawa mna kikao, mkaniita eti na mimi niende kwenye kikao chenu cha wazee, mimi sitakuja.
Moja ya jingo kali ambayo ushawahi kufanyiwa, ai jamani Soggy, ile ilifanywa na nani? Kipindi kile uko Radio Free.
Alifanya mtu mmoja Mwanza enzi hizo, hajulikani. So ilikuwa ni miaka hiyo Mwanza.
Hata wewe umjui?
Mimi namfahamu, lakini nisingependa hata kumtaja, tumwache.
Soggy ana watoto wangapi?
Watatu.
Soggy ana wake wangapi?
Mmoja.
Soggy hapendi nini kabisa?
Sipendi mtu kuishi kama labda ndiye amemaliza. Kwa sababu haya maisha ni, yani maisha ni kupokezana sana. Mimi napenda mtu ambaye anaishi kwamba ana hofu kwamba anaweza kaanguka sasa hivi akafa. Leo hii tuko hapa, Mzee Mwinyi si ndiye alikuwepo? Kaondoka leo. So kila mtu anabidi kuheshimiana, nidhamu, heshima, kitu cha msingi sana. So mimi kama una nidhamu, kama wewe unajiona umemaliza, wewe sio mtu wangu. Ndio maana ukija hata kwenye Instagram yangu, wale wajuaji wote wasifollow, wala hata wakinifollow back sifanyi chochote, yani hivyo nakaa nao mbali.
Ni kilevi gani anatumia Soggy Doggy?
Ni bia tu light ya kawaida.
Neno lako la mwisho kabisa kaka mkubwa, kwa sababu ni nafasi pia ambayo nilitamani kwa muda mrefu kukutana na wewe. Nimefurahi. Kwanza nikupe maua yako, ni mmoja kati ya mashabiki zako na nakufuatilia long time. Kipindi hicho game inaanza, magoma yote, mimi ni mmoja kati ya shabiki yako. Kitu unachotaka kukizungumza usiku wa leo unaweza kukisema nao.
Mimi naomba tu wabongo tujaribu kuendelea kusupport wasanii wetu bila kuangalia sijui team nani team nani, hizo mimi zinanikera sana. Kuna wasanii wengi sana, watu kama kina Treyzah, wakina Platform, wakina Dayo, tujaribu tusiwe kama Uganda na Kenya, kuna miaka tak. Yani tangu miaka hiyo ukimsikia Jua Kali yuko pale pale, pale pale. Ukienda Uganda kina Bebe Cool, sijui kina nani wako pale pale. So twende tufike time tujaribu kila mwaka kuja na wasanii wapya na kuwapush kweli kweli. Tutoke hizo mambo za malebo malebo zinachelewesha. Kuna watoto huko wanatamani kuwa sisi. Mimi ningeendelea kukomaa tu niwe pale pale niwe pale pale, wengine wangetokea wapi? Na hata sisi pia Wakongwe tukunjue kwa vijana wapya. Mimi ukinikuta bro, ndio maana nasema sitaki kuzeeka. Washikaji zangu mimi ni kina Country Boy, kina Moni, kina Lunya, umenisoma, kina Stamina. Au mimi ndio naweza nikakaa nao nikaongea nao. Kina Sugu huenda kwa mwaka tukakutana mara moja mara mbili. So tayari wale ni wazee wenzangu. Hatuna kingine cha kujadiliana, lakini hao wapya wanaweza kaja na challenge kwangu mpya ya sasa hivi tukadiscuss.
Mimi nashukuru, nikutakie jioni njema.
Shukrani sana.
Thanks. Bana, tumeongea na kaka mkubwa Soggy Doggy Anter, mwanamuziki wa Bongo Flava wa muda wote. Amechonga barabara ya muziki huu na amefanya makubwa sana kwenye game na bado anabisha. Yeye ni producer, yeye ni radio presenter, lakini yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Mimi ni Gabi Mtanzania, niko na Zaka Zakaria, Zaka Master kwenye MIC. Chazi maneno kila rularu, mwanangu kabisa. Hizi hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.